For the people who trusted me, even for my party.
Now, in 2009, when Monica Jeruto completed her high school education, she was optimistic that her future would be bright since she was confident of excelling in her national examinations. After securing a mean of B plain, she began her preparations to join university and applied for a science-related course at the Kenyatta University. But on February 14th, 2011, Jeruto's life took a new turn, leaving her changed forever. She was involved in a road accident that almost shattered her dreams of soaring to greater heights in life. Elvis Kosgei with that story.
Monica Jeruto vividly remembers how on February 14, 2011, she boarded a boda boda from her aunt's place, heading to the shop in Cherangani in the county of Trans Nzoia, where she was involved in a tragic road crash that left her right leg broken. Jeruto said it was a hit-and-run incident and that Good Samaritans took her to the nearby hospital before she was transferred later to Kitale District Hospital and later to the Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret.
Huyu mtu alikuwa na bike alikuwa anibeba, alitry kumhepa, kulikuwa na bump, aligonga hiyo gari, iligonga hiyo bump, na venye iligonga hiyo bump ili tu hit juu sisi tulikuwa already tumetoka kwa barabara. Venye aligonga hiyo bump, hiyo gari yake naye ika lose control, ikakuja na hiyo side yetu, so ilitu brush kutu brush hivyo ndo na hakusimama. Hii mguu ya right kwa imevunjika not even once. So kitu tu nikuja tu, there's a very fast thought ilinigonga tu, wow, my leg is finished.
She was later informed that her right leg had been broken thrice above the knee, on the knee, and on the lower part of the leg.
Main vessel yenye ilikuwa ime break was supposed to be connected within 24 hours, but sasa kulikuwa na delay. Mguu yangu haikuwa ina respond after wameweka hizo nini, haikuwa ina respond. Nilikuwa nasikia tu mguu yangu kuanzia above the knee. Ulikuwa ukiona the toes ilikuwa imeanza kuturn, imekuwa green. So wakasema the only option ni kuiamputate hiyo mguu.
After days of counseling and with immense support from her family, Jeruto, a second born in a family of seven, accepted her fate.
Kumbe walisha amputate mguu yangu. So siku nilikuja nika find out sina hiyo mguu, washa amputate. It was a very difficult time for me.
In September 2012, Jeruto, who was now on prosthetic legs, joined Egerton University.
Reality number 2 ikani hit. Huwezi lala na hii prosthesis, unave kuitoa. But sasa nilikuwa nangoja mpaka kila mtu alale. So kama hata hao marafiki wao watakaa, kama hata watakaa mpaka 1, hata mimi tu nitakaa mpaka hiyo 1, wakitoka watu wakishalala, natoa hiyo mguu.
She said she knew that her new journey will be challenging, but she was hopeful she will complete her study.
Early morning you have to go to feed the animals. So nika realize nika sita manage. Nikajaribu kuambia madam nataka kubadilisha. Hata friends wenye nilikuwa nao engage wakaniambia, hao waliku misguide, hiyo course itakuwa very challenging kwako. Niliambia my dad, akasema hapana, usichange, jikaze, utatoboa.
Lucky enough, she defied all odds and graduated in the year 2015.
Hapo North Baringo, border ya Tugen na Pokot, kwa kuna NGO nilikuwa nimepata kibarua nayo, actually internship. So we were doing for vaccination ya foot and mouth, but we were disrupted by bandits.
The Egerton University graduate says that since losing her internship, life has been challenging.
We have no option, so tungepatiwa nafasi tupate job, tujisustain, so that hata tukue example kwa wengine. People acquire disability kila siku, unaona, and it's something yenye it's unplanned. Hakuna mtu anajua what will happen to you tomorrow. So sisi pia tukikaa hivi tukue hatujiendelezi, watu wenye wanapata tutakuwa tuna encourage waige kina nani.
With the condition, finding a job has been difficult, and she now hopes one day to secure a job, but her dream could just remain that, and time is of the essence. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Well, disability is not